Naomba mnisaidie nikaribishe Apostle Nicholas Mwongela aliyotoka Wote na miguu mpaka State House atuelezee kuhusu ule ujumbe ambao Mungu alimwambia kuhusu uchaguzi ambao unaokuja mwezi wa 8. Kwa hivyo naomba mnisaidie nimkaribishe Apostle ili atuelezee. Karibu sana Apostle.
Asante, asante sana Charity. I think watazamaji wangu, huyu ni mke wangu Charity Ndanu Mwongela, na ni asante sana Charity, unaweza kuketi chini. Na watazamaji wangu, ninaomba mnisikilize vizuri, maana Wafilipi ukisoma mlango wa kwanza na mstari wa 6 ni kwamba Mungu akianza kazi lazima anamaliza. Na vile nilisema kwa miaka 40 nimemsikia Mungu na Mungu amekuwa akinitayarisha kuhusu ile taifa. Na leo nataka kwanza kuwapatia mwelekeo. Tunaelekea wapi kuanzia siku ya leo? Maana tuko na wiki 3. Tarehe 21 nitakuwa naongea kila siku, nikiongea na viongozi, nikiongea na taifa nzima, nikiongea na watu wa kanisa, nikiongea na hata wageni wale mmetoka nchi zenu, even visitors from other nations who are in our land. What God is going to do in this land, it involves all of us as a family, as a community. So long as you are here, even if you are a visitor, from today, what I am going to start sharing with you from the heart of God, it involves and it requires all of us in one way or another. Do your part and God is going to bless you. Let me start by saying, as you can see here, this is the banner. Hii ndio ile banner tulitumia. Your Excellency Rais Uhuru Kenyatta, unaona banner yako vizuri, picha yako nzuri vizuri, ambayo ni His Excellency President Uhuru Muigai Uhuru Kenyatta, Commander in Chief of the Armed Forces of the Republic of Kenya. Nitaendelea tu nikuonyeshe kitu kingine. Haya, uko hapa, uko State House, unaona hiyo picha vizuri, ni sisi tuliweka tu, nitakwambia maana yake. Alafu Mama Margaret, ama kwa mke wako, I think unaiona vizuri. Nataka uangalie haya maandishi. Imeandikwa vizuri kwamba afarijie wengine atafarijiwa. Na tunasema kwamba Mungu akupe maisha marefu. Na tunarudi hapa tena kwa njia ya furaha, maana kama vile mliniona nikiwa na jamii yangu, unaonekana hapa ukiwa na mke wako Mama Margaret, mna smile na naamini mlikuwa mahali tu mnajienjoy, ama State House ama mahali pengine, mnafurahia sababu ya pale Mungu amewatoa. Lakini je, mwelekeo ni upi? Wafalme wa Kwanza 18. Kuna wakati ulifika wana wa Israeli walikuwa wamemwasi Mungu na Mungu akawaachilia mpaka njaa ikapiga nchi. Ndio mtumishi wa Mungu Elijah alikuwa amesema hata kusinyeshe miaka 3.5. Najua kuna complaint mingi, ni kwa nini maisha imekuwa ngumu vile iko ngumu. Tunaweza kuelekeza kidole zote, tuseme kwa labda ni Uhuru Kenyatta, ni viongozi, ni serikali. Hiyo ni sehemu moja, lakini kuna kitu nataka kuambia. Hii jambo iko na undani wake, imeenda mbali sana. Kwa hivyo ninataka kusema namna gani? Huu ndio mwelekeo kama vile niliwaahidi. Tarehe 10 mwezi wa 4 nilitoka Makueni wote, nikasafiri na mke wangu na nikasafiri na watoto wangu watano. Na tukatoka mahali hapa, watoto wangu biological children 4 na mmoja wa dada yangu na mtoto yule mdogo. Wote mnamjua, diaspora wanamjua, mataifa yote wanamjua. Maana hii message iko katika public domain. Hakuna mtu atakuja kusema kwamba hakujua ni nini kinaendelea. Mungu aliponionyesha na kuniambia hiyo miaka 40, akiniambia ni mambo gani itakayotokea, mimi nimekuwa mwaminifu na nikamtii Mungu mpaka wakati Mungu ameniambia wakati umefika. Maana taifa la Kenya, hebu nikwambie kitu kimoja. Amos 3 kuanzia mstari wa kwanza. Hapo unakuta Mungu anaambia wana wa Israeli ya kwamba wewe Israeli ni wewe nimekujua peke yako katika mataifa nini, katika mataifa mengine ya dunia. Kenya nisikie vizuri. Wewe si taifa kama mataifa mengine. Kuna wakati Mungu alificha siri yake hapa Afrika, ni wakati mwingi sana. In fact, wana wa Israeli wanakuja Misri, wanakaa miaka 400. Wanaondoka wanaenda.
Nataka uangalie tukio lingine. Moses, Musa, yule nabii mtumishi wa Mungu tunapenda kumtaja, mke wake alikuwa anatoka tu hapa juu, aidha Msudan ama Mturukana ama Muethiopia, vile Biblia inasema ametoka Afrika. Hiyo ndio nataka kusema. Isitoshe, nitasema kitu kingine cha mwisho na kitu kiko na undani wake. Simon the Cyrene ama Mkurene aliyemsaidia Yesu kubeba msalaba wake alikuwa anatoka hapa Libya. Kwa hivyo alitoka Afrika. Why Africa? Africa as a continent. It is your time. It is time for God to visit you. But before God visits the rest of Africa, Kenya, hear me. Usipokubali kujipanga na kujilainisha na mapenzi ya Mungu wakati kama huu, si ati Mungu atabadilisha hata achukue taifa lingine. Ile kitu kitatokea ni Mungu mwenyewe kuwakanya wana Kenya. Na ndiyo maana wengi wenu wakati mliniangalia nikisafiri, wengine tuhuruma zile kidogo kidogo, wengine tu wale watu mnakaa bure, wale watu mnakaa bure, unakuta mna comment vile mnataka. Mimi niko sober, walionijaribu walijua niko sober. The content I have, the weight of the matter has made me not to be the same again. I don't do things the same again. Nimemfuatilia Mungu kwa uadilifu sana, kwa karibu sana. Na nisikieni from the president. Nimekupa wakati kutoka mwezi wa 4. Niliposafiri Good Friday ndio tulifika State House Gate D. Tulielekezwa na tukaenda Kilimani tukalala hapo tarehe 6 tarehe 10 na nini, on that Saturday ndio tuliamka Kilimani tukafanya kesha yetu pale. Na niseme ninashukuru our police force what by kufikia hapo hakuna mtu alijaribu kulete shida yoyote kwa ajili ya sisi. God bless you. That gives me a benefit of kuamini kwamba the police force, you are changing. Ile era ilikuwa ya hostility, animosity inakuja ikiondoka. So congratulations wale ambao mnaendesha hivyo, kina mtu ambaye na wale wengine. Now nataka niongee kitu na pia CS Matiang'i, maana hiyo idara yenye Interior Department ni yenu. Nisikieni sasa. Kuna viongozi 21 niliwalist. Mko kwa mitandao, mko kwa runinga, mko kila mahali. Tukianzia na wewe Rais Uhuru Kenyatta. Your Excellency, mimi nina maswali nitakuuliza, maana wakati umefika. Ulisikia nimesema mimi si kama watu wale wengine. Kwa nini? Wengine ninaona tu watu wanajaribu kuleta ujumbe, wanauleta, lakini wanafika mahali wanapotelea mahali. Wengine wanaingia kwa YouTube, kwa mitandao, wanasema sema vitu wakijificha. Ni kama hawana ukweli na hawajui ni nini wanasema. Lakini mimi nilisema vizuri. Mungu aliniambia ni nani hasa kiti cha urais. Mungu mwenyewe amemchagua wakati kama huu atimize makusudi yake. Maana Kenya si taifa la kawaida. Kenya inangojewa na mataifa yote. Kenya ndiyo moyo wa Mungu hapa Afrika. Na kwa njia yoyote ile niwaambie, from the president to the least, hata yule mtoto amezaliwa kama anasikia. Kenya ni taifa itafanya mtu, hata kama ni wewe rais, kiongozi yoyote, askari yoyote, haijalishi cheo chako, ukijaribu kusimama mbele ya mapenzi ya Mungu, God himself will do away with you. Na wale mumezoea na wale mnabahatishanga, hata kama ni mamluki, hata kama ni devil worshippers, hata kama ni kina nani, hata kama ni wale maaskari mnatumwa ili muende mkatoe threats, ninawakaribisha kuanzia siku ya leo. Mimi ujumbe wangu nitautoa very direct. Kila kiongozi nitamwambia ujumbe wake. Wale niliwaona, kuna part nitakuwa naruka ile niliwaambia yenu ya ndani sana, lakini part ile nyingine nitawaambia watu wote. Mr. President, nimekupatia masaa 48. Saa hii siongei nawe kama mwananchi wa kawaida wa Kenya. Saa hii ninaongea nawe with the authority from God as an apostle. Now, according to Samuel chapter 1, I mean, First Samuel chapter 9, verses 9. This is what the Bible says. Wakati wa wana wa Israeli Mtu akiwa na shida walisema twende tukatafute mtu wa Mungu. Mimi imani yangu na kuelewa kwangu ndio huku. Rais ama mfalme yeyote akisikia Mungu wa miungu, rais wa marais, mfalme wa wafalme anatumana. Kila rais, hata kama ni Biden, the superman, the most powerful man, tukiweka kwa misingi hapa nini duniani, Biden, rais wa Amerika, akisikia ni Mungu anaitana, anastahili kunyenyekea. Mr. President, I'm disappointed. I'm wondering, ninashindwa tunaelekea wapi? Ni wewe wakati wa shida mlipoambiwa mmeoana na mkapelekwa Hague. I'm one of the people, niliungana na wengine nikaenda mpaka milimani. Me, I went for 40 days praying for God to intervene for your case. Maana kuna mtu angechukua hii serikali, unaona hii Kenya, mnaona haingekuwa vile iko. Mr. President, kuna watu wamejaribu kwa wale wachungaji ama watu wa Mungu, na nitasema in quotes with reasons, maana sijaona kile natarajia kuona. Wanastahili kuwa wamekwambia ukweli wa mambo, vile mambo iko, unaendelea aje, utamalizia namna gani, Mungu anasema namna gani, angalau unaweza kujirudia. And let me say, spiritual fathers, wale nyote mumeenda State House na mnaongea na rais wetu, I'm blaming you pakubwa sana. Maana Amos 3:7 inasema Mungu hatafanya lolote isipokuwa aongee na manabii wake. Every spiritual leader, the Interfaith Council. In fact, we owe you. Tuna hata ninaona mnastahili ku resign and you just go home. Mumefanya nini na mnafanya nini? Hakuendelei vizuri na mambo si mazuri. Lakini nisikieni, as an apostle, as a man of God, for 40 years down the line, kila kitu Mungu ameniambia chote. Mungu, nimekuwa kitchen cabinet ya Mungu hiyo miaka yote, na nimeandaliwa na nimeambiwa kila kitu. Na hii kitu ujumbe nilikuwa nao, nimepeana masaa 48 ili kama ni wewe President Uhuru Muigai Kenyatta, nipigie simu direct. Viongozi wale wengine, kama kwa mfano nilimwona DP alifungua milango yake, nikaenda nikamwona. Mtu mwingine nilimwona, watu ambao wako na makini mwingi sana katika ile transition inaenda. Nilimwona the DP already. Thank you, Your Excellency, sababu ya kukubali kusikia Mungu anasema nini. Because God will always resist the proud, but he will give grace to the humble. Your Excellency Stephen Kalonzo Musyoka, nilipokuambia nataka kukuona, asante, ulikubali na ukanitumana na nikakuja na tukaketi chini SKM Command Center, nikakwambia mambo yote, lakini ninaangalia vizuri vile nilikuletea ujumbe. Kuna baadhi ya mambo utaniruhusu, nitabidi niambie watu vizuri. Ninamaanisha namna gani? Wakamba ndio nimetoka pale, na nilisema, na sisemi hivi saa hii, nilisema nitawaambia Wakamba, maana Wakamba ni Levites ama ni Walawi katika hili taifa. Ndio naona hata neno la Mungu 1800s iliingilia hapa katika taifa la Kenya, na ndio ninasema namna gani? Wakamba, ninakuja, wakati wenu umefika. Nikitoka kwenu, pia gavana wa Makueni yule anastahili ku take over with the resource. As time continues, nitamsema ni nani. Only two people nitaandikilia vile kile kiko katika moyo wa Mungu. Kwa nini nidikilia gavana? Maana mimi ni mtu wa Makueni and I was also concerned. Siwezi kuangalia nyumbani kunapotea, lakini kama kuna kitu na shit ambayo haistahili kuchezewa ama kuchukuliwa for granted, it is a presidential seat. Zile zingine, wale watu wengine Kenyans, pigieni watu kwa misingi ya mnawaangalia, watakuwa viongozi wazuri. Ama wale mnenewa na Mungu pia, tokeni hadharani na mseme ndio huyo, and then campaign for that. Kanisa, ninajua kuna perception iko sahi, mnasema tunaweza kutawala Kenya kwa magoti. In fact, I'm calling even wale watu wako milimani saa hii, it is not time now to be on the mountains.
Ni mshuke nyote sasa. Hiyo maombi kama Mungu hajaongea, itabidi mniambie kama mnaabudu ile miungu ya Baali. By now I'm expecting every other leader, wale watu msikia Mungu, awe amejua Mungu amesema namna gani. I saw the presidential seat because this is history. The world is watching, and not only the world, heaven is watching. God told me he will once again shake the heavens and shake the earth. Listen to me. Najua mmezoea mambo ya kawaida. Jogoo alipowika mara ya tatu, walisema anafanyanga hivyo, kumbe Yesu ndiye anaenda kuukomboa ulimwengu. Nisikieni viongozi wote, hata wa makanisa, wakati wa kusema ati hatutaki kuonekana tumeegemea wapi, mtu yeyote anayesema hivyo ni nabii wa Baali. Why? Elijah, Wafalme wa Kwanza 18 anasema namna gani? Ni mdangani, mtakaa katika pande mbili, mko kwa Mungu, mko kwa shetani. Ninasema namna gani? These two candidates, ninasema hao viongozi wawili, na maana wote nilisema niko na message na wao ni Ruto na Raila. Kiongozi atatoka hapo. Watu wa media mmefanya kazi nzuri, wale mmeumbwa kuharibu, kuchangia kitu hamjui. This is not a message to us. This is nothing ya kujifurahisha nayo. Whatever you say, whatever you do, be careful. Pale una clarity, I am here. Napeana direction yangu yote. Kwa hivyo Mr. President Uhuru Kenyatta, mara mingi nimesikia unasema hii nchi utapatia yule unataka. Wacha nikwambie, ni makosa kwanza umekuwa inafanya. Dunia na kile kimejaa ni ya Mungu. Mungu ndio weka wafalme katika viti, na Biblia inasema wakati wa Nebukadneza, Mungu alimwambia Nebukadneza, na Mr. President Uhuru Kenyatta, hebu nikwambie kitu kadogo kwa saa hii. Nebukadneza alitawala kutoka Asia, India mpaka hapa Ethiopia. 127 provinces. Wakati huo zilikuwa ni manchi kubwa sana, continent karibu ngapi? Lakini kuna siku Mungu alimwambia, ni mimi nimekuinua na ni mimi nitakuteremsha. Mr. Uhuru Muigai Kenyatta, I love you so much. I've been praying for you. God has a purpose for your life. But if you continue hardening your heart, take it from the man of God. God will humble you and humiliate you and your family, and you will utaishi kama methali, na si wewe peke yako. Others, God will even if they resist and they push, they wanted to, wanataka kubishana na Mungu, others will even be buried. My message has two sides. It is connected with blessings and the curses, with goodness and the bad, and with life or death. Na wale mnaongeanga tu na mnasemanga mnatetea kiongozi fulani akitajwa, nitakapotaja welcome, ninawamiss. Heaven is missing to display you. Our mbingu nataka iwaonyeshe kama mfano. You can't be different from Pharaoh. Alijifanya kichwa ngumu, lakini dakika ya mwisho Mungu alipoambia Musa anataka kutembelea Misri, kila nyumba ilikuwa mazishi. I'm not afraid of anything. This is the direction to get me. This is my number. Iko in public domain. Inapigwa kutoka ng'ambo, diaspora na kila mahali. Listen to me. This is the last announcement until Wednesday. Na mngojee. 0700 217 222. Nitarudia mara ya mwisho. 0700 217 222. Kipiga ni mimi nitachukua simu. Mr. President, hatushindani nani mkubwa, lakini ukweli ni kwamba Mkubwa wa makubwa, mimi ndio sauti yake, amenituma. I'm expecting you to humble this time. Mbana tuliotembea nayo iko na picha zako na mke wako, mpaka pale Mama Kenyatta ako na mtoto mdogo. Alianzisha forum mzuri, linda mama, linda mtoto, Zero Mobile Clinic. Swali nilio nayo kwako Mr. President, hiyo jambo nzuri huyu mama alifanya itaishi kukumbukwa, ama another one will come and delete the legacy of that mama. A good thought and good idea. Na ninakuhurumia sana Mr. Uhuru Muigai Kenyatta. You are in fact, ile shida iko si wewe sana, ni wale watu wanakuzunguka. Maana kila mtu, hata wewe mwenyewe, hata hii shati nimevaa nilianza safari na hii koti, unajua kwamba nakutafuta. Namba yangu iko kwa simu yako. Angalia tarehe 25 mwezi wa 4, kuna rafiki yako alikutumia message na ukamblue tick kuonyesha umesoma. Maaskari wote na wakuu wa serikali, na nitawataja ukitaka niwataje wakati ukifika, waliniambia hii jambo na hii uzito wa huu ujumbe umekaliwa na security forces na intelligence wote, and I know you know that, but you have, sijui ni shughuli mingi ama ni ignorance. Na mara nakaakaa naona Wakorino mnakaakaa naona ulikuwa na Wachina mnaongea sijui nini. Mimi nimezaliwa hapa Kenya, wageni wanatoka nje unawareceive, and then a man of God as a son of this soil anakuja anasema kitu kimoja, amekuwa akiombea nchi miaka 40, halafu you are just there seated. No, something must be wrong somewhere, and that is why I believe God is coming back again and to restore this nation back to the true worship. Na kama unasikia nimevuka mipaka, angalia the best there is. You are the chief in command of the armed forces. Wapatie the best machineries. Wale wanajua tactics zote za kimwanadamu, wajaribu kuleta kinyulilo mbele yangu. As you send them, waambie kwanza waende waongee na bibi zao na watoto wao, wawaonyeshe mali iko wapi. They will leave. They will not come back to you. Are you a killer? Are you a murderer? I'm a voice of God. I know what God has told me. And any other person who wants to try whether true, what I speak and what I say is true, you are most welcome. You can take your gun. Unajua, nimekuwa nikisikia viongozi wananiambia, Apostle Nicholas, unajua hii serikali haitaki ukweli, inaweza kutumana ukuje kuuawa. Mtu yeyote, any murderer, any killer, my friend, my friend, my friend, harakisha. Nataka kukupatia direction. Mimi naishi Wote town. Ukija angalia, ulizia Kasarani Estate, karibu na mahali kuna uso, kuna depot ya hii mapombe iko pale. Namba yangu ndio hiyo. Kipiga simu nitatoka. Kama siko karibu nitakuja, nitakwambia niko wapi. Maana ninasikia nina miss kuonyesha God, the true God to this generation. He has prepared me. He has given me everything. He has told me everything. Hebu na niseme hivi, wale mnamisi miujiza, aki simharakishe. Wachungaji, mambo ya kusema hatuwezi kuwa pande, hatuwezi kuwa pande hii, ni roho na ni pepo kutoka kuzimu. Even the president alisema ni democratic right yake ili aunge yule anataka kuunga mkono. Na mimi nashindwa, the men of God who are supposed to give direction because God has spoken to them according to Amos 7:3-7. They are just quiet and pray na kufanya tu conference za kujificha ficha. Mtokee saa hii, tokeni kwa mashimo, ni wakati tutoke na to mingle with the politicians and we will give people the direction. Na kwambia utajua hii ni sauti ya Mungu. Milima yote inayeyuka na miamba itajazwa. Every crooked way will be made straight. Kenya haitaangamia. Nilipotembea nikaangalia mama na watoto, Tukija kufika Good Friday, niliangalia mtoto wangu vile anakanyanga. It is so sympathetic. In fact, Mr. President, I will not tell you for now, shame on you. Nilisema heshima ipewe yule anataka kupewa, lakini uliona every presentation, na hata kama ungekaa kwako ungetoka nje. Na wacha niseme, nilienda mpaka Harambee House mara mingi. Nilipoenda pale waliniambia wote ukujagi pale the last like 3 years. So what else can I do? I have given you 48 hours. Upige simu, I will still come and help you. I'm a true man of God. I fear nothing. I only fear God. And I respect the people of God. I respect the leaders. But also, I live life because of truth. And I live because Jesus lives. So, humbly my request. Wale viongozi wengine niliwataja mnajijua. Mkitaka kupiga simu pigeni. But let me first declare who is the chosen man to take over the purposes of, to carry the purposes of God in this land. Because Kenya, we are at the verge of revival, and the president who will take over must be a man whom God can reach, and also the people of God can reach, and that they can come together ili waulizane na mataifa yale mengine itasaidika namna gani. Nataka kumalizia nikisema hivi. Any media house, however great, small, ama zile za kujitengenezea, ukitaka information from today, you are welcome. Usinipigie simu. Ukinipigia simu niambie tu unataka kuja kunipiki, tuende live show. Sitaki mambo ya kuja huku msituni tunaongea ongea unaenda. Nataka iwe live show. I'm ready. Mtu kama Wajackoyah hata huwezi kuongea juu yake. And Mr. President, even the constitution talks about it is illegal about this funny drugs. Na unajua once information imeingia masikioni ya watu. Uhuru Kenyatta, hebu nikuulize. What? Hebu nikuulize. Truly umefanya mambo mengi. You have done a lot. Especially katika mambo ya infrastructure. Hata kama watu hawatakuunga mkono. Mke wako alifanya kazi very recommendable. Hata kama kuna mtu atamrecommend, I recommend that mama. Hata kama alifanya kidogo. What happened kama ina slow down, lakini alifanya kazi nzuri. God honored you. Ukiwa na makesi kule Hague, mko na kesi against humanity. Mmeua watu, mmechochea ghasia, mashtaka yalikuwa mengi. I remember mlipokuja ukiwa na nini, ukiwa na your deputy na mkaplead for mercy. Some of us, I tell you the truth, we went mountains to mountains. I came meetings, nilikuja Urupa, nilikuja wapi, tukiwaombea. Mashtaka ilikuwa inataka muangamie. Wale walikuwa wanasukuma kutoka hapa Kenya, viongozi walikuwa wanasema muende mchinjwe. We prayed for you and I won't forget one day tulikutana Uhuru Park, and then with one voice we were led by the men of God, and we declared and we said, Uhuru Kenyatta, William Ruto and the rest mliokuwa Hague, they are our sons. Hata kama wamefanya nini, we forgive them and we ask God for mercy, and God remembered you. Not because you were strong, my friend, Your Excellency, no. It took others, ilituchukua damu kumlilia Mungu. Wewe sijui kama unajua kufunga siku 40 ukikunywa maji peke yako, na kama unaweza tutaenda nione utafika wapi. Na ndio maana nashindwa. Why are you ignoring the people around you? The people around you. Na tetesi zinatoka kila mahali. Ati mabishops wakiongea nawe hutaki kusikia sijui nini, sijui ni ukweli ama sio kweli. And that is why nilitaka nikuje nikwambie hivi, kuna mambo iko hivi hivi, kuna yale mambo yamebana iko na weight yake. Nikwambie huu ndio mpango wa Mungu na huu ndio mpango. Kuna mambo umefanya mazuri, haya rekebisha. Kuna decisions umefanya vizuri, hizi rekebisha, because you can only correct the past but the future you can't change. Mimi nakwambia hivi, tarehe 9 mwezi wa 8, God himself is taking over. Even right now as I'm speaking, I know the whole issue.
Bila wasiwasi wowote. I'm not those prophets wanabahatisha wanasema siku zijazo. Not at all. Whatever I say will come true. Watch and see. If you are waiting for a confirmation, Mr. President, the first confirmation, ishara ya kwanza, kama unataka confirmation, nitakupatia mambo mawili naweza kukufanyia, naweza kukuruhusu ni kuonyesha kuna Mungu. Ukifungua nitakuja, hata kama kuna jua, hata kama inawaka namna gani, na nitakwambia itangazwe hadharani, ama nitangaze kama unaogopa, isitimie ama itimie, na niitishe mvua inyeshe kwa kama masaa fulani, na inyeshe zaidi ya kaunti 24, na ikinyesha niambie isimame. Hiyo ni ishara ya ukisikia unataka Mungu kama kuthibitisha ni yeye. Ukitaka kungumisha moyo, ungojee confirmation yale maneno nitaongea. Kuwa tayari kutangaza kiongozi mkubwa kwamba hayuko, ametuacha, because God himself is dealing with the situation. I'm a mouthpiece of God. I've been obedient to the call. Mr. President, the agony, the pain we pass as men of God, as intercessors, you even don't know. And even we, tunaomba, even you ought to apologize, every leader, to the man of God, the true man of God, not every man, to the true man of God. Ninasema hivi, nimekwambia naishi wapi, nimekupa namba yangu, viongozi wale niliwataja wote wote, kila mtu message yake nitaitoa. Kuna wale nimepigia simu wanajifanya kichwa ngumu, wanajifanya busy, wengine mapia wao wananijibu vile wanataka. Sina shida na hiyo, they will get their dose. Na nikiwaambia isipotimia, sikutumwa na Mungu. Kuna wakati mfalme wa Israeli, Mr. President, alitaka kwenda kwa vita na kulikuwa kumbaya kama vile ni kumbaya. Mungu alikuwa anataka kuondoa idol worship katika Israeli, na Mungu alikuwa amekasirika, na wakatokea manabii karibu 400 na kitu, wanamwambia enda na ushinde. Lakini kuna mfalme alikuwa anaenda kwa vita akiwa na huyo mfalme mwingine alikuwa anaitwa Ahabu. Huyo mfalme anaitwa Jehoshafati. Unajua alifanya namna gani? Alisikiza vile hao watu wanamwambia, akaona kuna kitu inabakia. Mungu ni kama hajasema. Akamuuliza, kuna mtu mmoja, kuna mtu wa Mungu mahali? Akaambiwa kuna mmoja, lakini aniambiangi vile anataka. Ninajua mimi si mhubiri kama wengine, na ndio nilisema katika my previous shows, sikuwa nakuja at State House vile watu wanakuja. I'm not a regular. Niko na 48 years. Umewahi kuniona State House? Umewahi kunisikia mahali pengine? Mimi nimesomesha, niko na watoto, mimi naendelea vizuri. I'm healthy. Hebu niangalie vizuri. I'm healthy. Mimi niko sawa. Kwa hivyo mimi nasema namna gani? Huyu mfalme alisema kuna mtu mmoja amebaki, lakini aniambiangi kile anataka. Mr. President, if you humble yourself, God will show you mercy. If you choose to be rude and stay up there and stay and wait that what that babbler, as you may call, is saying, the God of heavens will humble you when the world is watching, when everybody is watching. And let me advise you as I finish. Ukideal na wanadamu, unaweza kuwaonyesha kiburi, unaweza kuwaambia uko na pesa mingi, lakini ikifika mahali usikie Mungu aliyeumba mbingu na nchi all the time, teach, train yourself. Unajikunja hivi, usikie kwanza anasema nini. Takuacha na huu mstari, Isaia 14:26 na 27 inasema namna gani? Kuna mpango Mungu amepanga wa ulimwengu wote, na mkono wake umenyoka na hakuna mtu anaweza kurudisha mpango Mungu anayotaka kufanya kwa hii taifa. Mr. President, wewe na hata nani, hata wale watu, wacha wale watu wanajidai tuko na pesa, pesa zenu mtatupia zingine, hata wengine mkiresist na insist.
Hata wa familia yenu haitajua hizo pesa zilienda wapi. Maana wengine wenu hata hamsemi pesa zenu zote ziko wapi na mali zenu. Mnaona kama mtaishi duniani milele sababu uko na pesa. You think you are secure. You are not secure before God. Mungu akikutumana una yield. Na ndio nimekwambia today is my last day to make this appeal to you. Nimekupatia just a notice of 48 hours. Ujumbe nikituma, nitatuma tu kwa YouTube na kwa Facebook. Nitatumia watu wengine wa vyombo vya habari wakitaka kushare washare, lakini you have my information. Kwa hivyo mimi sitaki tukae kama ni mchezo wa pata potea. Mimi sio wale wahubiri, nimekupa chance kwa unyenyekevu. Kama huta comply, then let us move on and let us wait and see ni Mungu gani. Kama vile Elijah anasema ni Mungu gani, making it open and clear. Na nilitaka kabla sijafanya hivyo nikwambie, maana mambo mengine ni very sensitive, ili ujue unaweza kujicollect together aje, ni wapi unaweza fanya nini namna gani. Hiyo ndio heshima yangu, hivyo ndio nimekutakia. Lakini ukifanya tu ukisema wacha nione ako kama mtu kanasema namna gani, hesabu masaa. Nimemaliza. Apostle Nicholas Mwongela, nimetoka Makueni County.